Somebody's health is not a public affair, but he was not in that critical condition which some people claimed.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga baada ya habari kutokea ya kwamba anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni India baada ya kutoweka kuanzia wiki iliyopita. Watazamaji wangu, kumekuwa na hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya kwa supporters wa Raila Amolo Odinga wakiendelea kujiuliza maswali yasiyo na majibu kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga na hali yake ya afya iko vipi mahali ambapo anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Na je, watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga amepona ama anaendelea vipi? Niko hapa mtazamaji wangu kukuelezea kwa kiundani Raila Amolo Odinga anaendelea vipi wakati anaendelea kupata matibabu akiwa kule hospitalini nchini India. Na kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na habari za Raila Amolo Odinga ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa familia ya Raila, ningependa kukuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kutanda hapa nchini Kenya. Supporters wa Raila Amolo Odinga wanazidi kuingiwa na hofu kuhusiana na kimya chake, lakini hatimaye watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa Oburu Odinga ambaye ni kakake Raila Amolo Odinga. Hapo jana kuna habari ambazo aliweza kuzizungumzia kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga wakati anaendelea kupokea matibabu kule India. Na siku ya leo kuna habari zingine zaidi ambazo tumeweza kuzipata, lakini unajua watazamaji wangu, ODM wenyewe imekuwa kimya, imekuwa ikikana ya kwamba Raila Amolo Odinga sio mgonjwa, imekuwa ikisema ya kwamba Raila yupo sawa. Hata mkewe Raila Amolo Odinga mwenyewe kuna kipindi alizungumza na kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, ukweli umekuja kujulikana, kumbe Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa kabisa kiasi ya kwamba akaamua kupelekwa kupata matibabu kule ughaibuni, nchi za nje, kule India. Na kabla hajafikishwa kule India, watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba alikuwa amepitishwa kule hospitalini Dubai. Alikuwa anaenda kupata matibabu kule Dubai, na baada ya hali yake ya afya kuonekana ya kwamba haipati nafuu, basi sasa ndio akapelekwa mpaka kule India ambako anaendelea kupata matibabu ya hali ya juu sasa hivi. Kuna hizi habari watazamaji wangu ambazo ningependa kukufahamisha, habari ambazo tunazipata kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Bob Wafula kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Kuna habari ambazo ameweza kuzichapisha pale kuhusiana na Raila Amolo Odinga, kuhusiana na vile ambavyo Raila Amolo Odinga alitoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule ughaibuni, na ni nini ambacho hasa ambacho alienda kutibiwa. Unajua Kenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Raila Amolo Odinga alienda ughaibuni, lakini hasa alienda kutibiwa nini? Anaugua ugonjwa gani huo ambao Wakenya hawajaambiwa bado, ODM mwenyewe haijazungumza. Sasa kuna huyu Mkenya watazamaji wangu ambaye ameweza kuelezea kwa kiundani, na ningependa kukusomea tu vile ambavyo alizichapisha hizi habari siku ya leo kuhusiana na ugonjwa ambao Raila Amolo Odinga anaugua sasa hivi na anaendelea kupata matibabu kule India hospitalini. Breaking: Raila Odinga rushed to India for emergency surgery after serious health scare. Raila Odinga was quietly transferred from King's College Hospital in Dubai to a hospital in India after developing a serious blood clot in his legs that left him unable to walk. The situation was more critical than what the public was led to believe. According to a reliable sources, the former prime minister underwent emergency surgery in India, a high-stakes procedure that thankfully went well. He is now said to be responding to treatment and showing signs of recovery, though he remains under close medical care. What's raising eyebrows, however, is how his entire situation was kept under wraps for days. His inner circle insisted Mzee is okay.
downplaying the seriousness of his condition even as he was being flown out for life-saving treatment. Now that the truth is out, those who hid the reality of Raila's health and misled millions of his supporters owe the public an explanation. At very least they should feel ashamed. So unaona watazamaji wangu, hatimaye ukweli umekuja kujulikana, kinyume na vile ambavyo hapo awali habari zilikuwa zinasema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama, Raila Amolo Odinga hayuko mgonjwa, mpaka ODM mwenyewe ikajitokeza hadharani na kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga sio mgonjwa, watu waache kudhania kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Lakini sasa unaona hapa kuna habari ambazo tunazipata tofauti sana, habari ambazo zinasema ni kweli Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa, na huu sio ugonjwa wa kawaida watazamaji wangu, alikuwa in critical condition, kumaanisha kwamba hangeweza kupata matibabu kwenye hospitali za hapa nchini Kenya. Na hata baada ya kupanda ndege na kuelekea kule Dubai ambako ndiye alikuwa ameenda kupata matibabu, bado yale matibabu hayakutosha, ikalazimika tena aweze kupewa transfer na kupelekwa kupata matibabu kule India ambako ndio yupo sasa hivi anaendelea kupokea matibabu, na hali yake ya afya tunaweza kusema sasa hivi imeanza kurecover, hayuko hali mbaya kama vile ambavyo alikuwa kabla hajaondoka hapa nchini Kenya na kuamua kwenda kutafuta matibabu kule nchi za nje. Sasa ni aibu kwa viongozi wa ODM ambao walikuwa wanadanganya wale supporters wa Raila Amolo Odinga ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama, ili hali behind the scene Raila Amolo Odinga alikuwa anapokea matibabu kisirisiri na alikuwa in critical condition, kama tu vile habari ama tetezi zilikuwa zimetokea hapo awali zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa yupo hali mahututi na akaamua kwenda kutafuta matibabu kule nchi za nje. Sasa kuna huu ujumbe wa watazamaji wangu ambao pia tunaupata kutoka kwa kakake Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, akizungumzia kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, na inaonekana ni baada ya ukweli kujulikana. Sasa ndio familia inajitokeza na kusema ya kwamba ni kweli Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa na anaendelea kupokea matibabu kule India, ingawaje bado familia haijaweza kufafanua kwa kiundani ni ugonjwa gani ambao Raila Amolo Odinga alikuwa anaugua. Lakini unaona katika hizi habari ambazo zimeweza kuchapishwa na huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Bob Wafula, amesema ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na serious blood clot in his leg that left him unable to walk. So unaona Raila Amolo Odinga akitoka hapa nchini Kenya, yeye hakuwa anaweza kutembea, mguu wake mmoja ulikuwa umeleta shida kiasi ya kwamba kutembea ilikuwa ni shida. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa familia ama kakake Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, akizungumzia ama akipeana update kuhusiana na ukosefu wa Raila Amolo Odinga hapa nchini Kenya na matibabu yake kule India yanaendelea vipi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa ukiwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Those who are missing Baba, I can tell them Baba is out of the woods. He was a bit indisposed, just like every human being sometimes becomes indisposed. But it was, somebody's health is not a public affair. But he is not, he was not in that critical condition which some people claimed or maybe wished he was. He went for checkups, he's finished, he's now just recuperating, and very soon he will be back up and about kicking.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Hiyo ndio update ambayo tunaipata kutoka kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Habari zaidi tutakuwa tunazipata kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na matibabu ambayo anaendelea kuyapata nchi za nje kule ughaibuni, kule India. Je, tunamtarajia lini? Tunamtarajia Raila Amolo Odinga kurudi hapa nchini Kenya lini? Kwa sababu supporters wake wamemiss sana kusikia kwake, wanataka kumuona hali yake ya afya iko vipi physically. Wacha kusikia, wacha na mambo ya kusikia eti Raila Amolo Odinga yuko sawa. Sasa wananchi wamejawa na hofu, wamejawa na wasiwasi kuhusiana na kinara wao wa ODM, kinara wao wa upinzani ambaye amekuwa akiwatetea wananchi. Mbona yeye mwenyewe hataki kujitokeza? Mbona hataki kuzungumza? Hicho kimya cha Raila Amolo Odinga ndio kinazidi kutia wananchi wasiwasi na wale supporters wa Raila Amolo Odinga hofu kuhusiana na kimya chake. Na unajua sasa Raila Amolo Odinga atakaporudi hapa nchini Kenya, ni yeye tu atakuja kuambia Wakenya ukweli kuhusiana na kimya chake na nini ambacho kilikuwa kimempeleka kule ughaibuni Je, ilikuwa ni matibabu ama alikuwa tu ameenda kwenye ziara zake zingine za kimataifa? Lakini mpaka sasa hivi watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo tunazipata kutoka kwa familia, na pia kuna sources tu ambazo zinazidi kuleta habari kuhusiana na ugonjwa ambao Raila Amolo Odinga anaendelea kutibiwa kule India. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi habari ambazo zinazidi kuibuka kila uchao kuhusiana na ugonjwa wa Raila Amolo Odinga na matibabu ambayo Raila Amolo Odinga anazidi kuyapokea kule ughaibuni India. Kwa hivyo watazamaji wangu, tuendelee kumkumbuka Raila Amolo Odinga kwenye maombi, tuhakikisha kwamba amepona na amerudi hapa nchini Kenya akiwa salama salimini. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.